Mali ya thamani ya mamilioni ya pesa imeharibiwa baada ya zaidi ya nyumba 20 kuteketea katika kijiji cha Kianjogu, wadi ya Ndenderu, kaunti ya Kiambu, na kuacha zaidi ya familia 30 bila makazi. Waathiriwa wamesema moto huo ulizuka usiku wa manane na kusambaa kwa kasi na kulawazimu wakazi kukimbia kuokoa maisha yao huku wakishindwa kuokoa mali zao. Ingawa hakuna vifo vilivyoripotiwa, mamlaka husika zimeanza uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo. Familia zilizoathirika kwa sasa zimepata hifadhi ya muda katika makanisa ya eneo hilo, huku zikikabiliwa na uhaba wa chakula, mavazi na mahitaji mengine ya msingi. Waathiriwa pia wanaiomba serikali ya kaunti kuwapa msaada wa dharura kupitia hazina.
Ikakuja ikateremka chini na ikachoma kila kitu, hakuna kenye tuliokoa, uniform za watoto, vitabu, everything hakuna. Tuko tu venye tuko, hatuna kitu ingine. Sasa ni maombi pengine itoke kwa Mwenyezi Mungu tu itusaidie, juu venye tuko hapa, ukiangalia huku kila kitu hakuna. Sasa hatujui tutaanzia huku ama tutaanzia wapi. Mambo hapa imekuwa ngumu.
Nimeathirika pakubwa, maana moto imeweza kutumalizia kila kitu. Nyumba zote zimeungua, vitu zote zimeungua, hatuna mavazi, hatuna chochote. Documents za watoto zimeenda na moto, watoto hawana mavazi, hata sijui kama wataenda shule, hakuna vitabu. Sasa sijui serikali, naomba tu mtusaidie.
Tulikuwa hapa familia more than 30. Sote tumeteketewa, yani kila kitu imeenda into ashes, kila kitu imeenda chini. Kama hapa hivi nimeshika, hii ni birth certificate, ni rafiki yangu alikuwa ameniachia. Hii ndio kipande imepatikana, but zetu zingine zote zilipotea, zote ziliungua zote.
Ile kitu ilikuwa tunaomba tupewe zimamoto ya karibu juu hii moto area hii kunachomeka nini sana. Yes. Tusaidiwe tu kwa zimamoto hii, kama ni Ndenderu hiyo inakuja. Iwe karibu yani.
Na tuko na huzuni. Tunasema wale ambao wanaweza na usaidizi watusaidie, na kama ni governor, senator, kwa ile pesa ambayo wanasaidianga watu wajaribu kutusaidia nazo, ili tusaidie watoto wetu wanaenda shule, tupate chakula na tuone tunasaidiana tukienda mbele hivyo.